Bwana namna hii. Ongeza mikono yako juu kwa Bwana. Kama uko pamoja nami, mikono kwa Bwana hii. Kina mama vigelegele.
Kweli ni Mungu pekee anayejua maisha yangu Ni kila kitu changu nimekipata kutoka Kweli ni Mungu pekee anayejua maisha yangu, Kila kitu changu nimekipata kutoka kwake.
Sikia yako kwa Bwana. yeye ndiye anayebariki. hayupo mwingine. Ni Bwana anayebariki.
Ni mwana wa ufalme, mimi ni mtoto wake.
Sikia,
ameniwekea ulinzi pande zote za nchi.
Acha wainuke tu.
Ni mwana wa ufalme, mimi ni mtoto wake.
Mimi ni wa Bwana.
Ameniwekea ulinzi pande zote za nchi.
Hebu sikia,
nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Tuimbe wote.
Sina hofu kamwe. Oh, sina hofu kamwe. Maisha sina hofu kamwe. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Sina hofu kamwe. Oh, sina hofu kamwe. Sina hofu kamwe. Oh, sina hofu kamwe. Maisha sina hofu kamwe.
Umenitendea Bwana, umeniheshimisha Bwana, umenitendea Bwana, umenikongoja mavumbi Bwana, umenikongoja mavumbi, kongoja mavumbi Bwana, umenikongoja mavumbi Bwana, umenikongoja mavumbi, kongoja mavumbi Bwana. Kusudi lako Bwana, hatua zangu zote zaongozwa nawe. Ninafurahia kusudi lako Bwana, hatua zangu zote zaongozwa nawe. Umenitendea Bwana, umenibariki wewe, umenitendea Bwana, umenibariki. Umenitendea Bwana, umeniheshimisha Bwana, umenitendea Bwana, umenikongoja mavumbi Bwana, umenikongoja mavumbi, kongoja mavumbi Bwana, umenikongoja mavumbi Bwana, umenikongoja mavumbi, kongoja mavumbi Bwana.
Haleluya. Chezea Bwana namna hiyo, kwa sababu Bwana amekwisha kutenda juu ya maisha yetu. Ataendelea kutenda kwa sababu yu upande wetu. Bwana kuinue na kukutetea. Bwana amezidi kutenda kwetu. Haleluya.
Furahisha.
Akisema, moyo wangu wa kushangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana.
Yale umetenda kwangu siwezi hesabu, maana ni mengi sana Bwana. Na yale umetenda kwangu Bwana siwezi hesabu, maana ni makuu sana Bwana. Yale umetenda Bwana siwezi hesabu, maana ni mengi sana Bwana. Na yale umetenda kwangu Yesu siwezi hesabu, maana ni makuu mno Bwana. Yale umetenda, yale umetenda Bwana siwezi hesabu, maana ni mengi sana Bwana. Na yale umetenda, na yale umetenda kwangu siwezi hesabu, maana ni makuu Bwana. Yale umetenda, yale umetenda kwangu siwezi hesabu, maana ni mengi sana Bwana. Na yale umetenda, yale umetenda kwangu siwezi hesabu, maana ni makuu sana Bwana.
Tunaenda kucheza, tunaenda kuruka kama ndama, tunaenda kuzunguka kiti cha enzi, tunaenda kuimba. Tunaenda kuimba. Tunaenda kuimba. Na kama hujui kucheza ndio jifunze staili sasa. Mbinguni kuna kucheza, kuna kuruka kama ndama. Kuokoka ni ustaarabu. Yehoshafati akapanga waimbaji mbele, alafu Mungu akampa cha kusema, akasema watakapokuja wale maadui, watakapokuwa wanakuja wale maadui, wewe imba wimbo, imbeni wimbo, na ule wimbo muimbe wa namna hii, muimbe wa namna hii. Ulikuwa unasemaje? Anasema mshukuruni nani? Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana. Wakati wanaendelea kuimba, wakati wanaendelea kuimba, maadui wanasogea. Walipofika kwenye 18 za Mungu, wana wa Asafu wakapaza sauti, wakamtukuza Bwana kwa nyimbo. Israeli wakacheza, Yuda wakacheza, wakaruka kama ndama, wakaimba katika utukufu wa Bwana, wakaimba katika utakatifu wa Bwana. Utukufu wa Bwana ukashuka, ukawafunika, na wale maadui wakaanza kugeukiana na kuuana wao kwa wao. Kama uko ndani ya cheshi, pigie Yesu kelele za shangwe, haleluya. Ongeza makofi ya tosha, haleluya. Wakaimba. Hapo ndipo ujue nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani katika nyimbo, nguvu ya shukrani katika sadaka, nguvu ya shukrani katika maombi. Hapo ndipo ugundue wakati unaimba wimbo wa kumtukuza Bwana, Maadui wanaokukalia vikao vya siri, maadui wanaokuzungumza bila kujua, mikakati iliyofanywa na ibilisi kwa ajili ya maisha yako, Mungu anapanda uadui katikati yao. Wanaonana kuwa maadui, wanaanza kushambuliana, wakati wewe kazi yako ni kuimba mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Unaimba, unaimba, wakati unaimba Bwana anashuka kukupigania, kwa sababu ukimshukuru Bwana unageuza vita, inakuwa sio ya kwako tena, hiyo vita inakuwa ya Jehova, na hakuna aliyepigana Jehova na huyo mtu akashinda. Haleluya. Yeremia 33 mstari wa 3 inasemaje? Rudia tena. Sasa wewe unasema mwezi wa kwanza ni mgumu, yeye anasema niite nami nitakuitikia, halafu nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yaani atakuonyesha njia ya kuyashinda, atakuonyesha njia ya kuyaweza, atakuonyesha njia ya kwenda zaidi ya hayo. Pigia Yesu kelele ya shangwe, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Eti baba yangu alisema, bosi wangu amesema mwaka wa kwanza ni mgumu. Wala sio mgumu kwako wewe, sio mgumu, na utashangaa mwaka huu ni tofauti kwako, wala hautapitia ugumu wa namna yoyote ile, maadamu umemwamini Kristo. Na kama ukipitia magumu, anayarahisisha, anayafanya mepesi, anakupa njia ya kutokea. Biblia inasema hakuna jaribu lisilokuwa na njia ya kutokea. Jaribu lolote ndani yake kuna njia ya kutokea. Si unaelewa? Hakuna jaribu ambalo Mungu ataruhusu kwa mwanadamu halafu asikuonyeshe njia ya kutokea. Kama unapitia kwenye jaribu, aidha la ndoa, aidha la uchumi, Mungu ameliruhusu kwa sababu anajua unaliweza. Kwa hiyo usivunjike moyo. Yesu anasema adui atakuja kwa njia moja, lakini atamtawanya kwa njia saba. Mwaka huu adui atakayekuja kwa njia moja lazima asambaratishwe kwa njia ngapi? Saba. Maana ya saba ni utimilifu wa Mungu, ni ukamilifu wa Mungu. Yaani Mungu ni wa ajabu. Yule mfalme Nebukadnezar alitengeneza yule aliyewasha moto nani? Nebukadnezar aliwasha ile tanuri ya moto. Watumishi wa Mungu akina Shadraka, Meshaki na Abednego wakapelekewa maneno ya uongo kama kawa, hata zamani walikuwepo waongo, wakapeleka maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wamefika pale wakamjaza mfalme, akasema kaongeze tanuru mara ngapi? Mara saba. Walipoongeza tanuru mara saba, wakawakamata wakawarusha motoni. Wale waliowakamata kuwarusha wakafa. Wale waliokwenda kwenye tukio lenyewe wakafika ndani, wakapiga pambio, wakaanza kumwimbia Mungu, mshukuruni Mungu kwa sababu fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu. Kafika na wako kwenye tatizo, maana yake wapo kwenye moto, wanasema mshukuruni Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Kosa alilofanya Nebukadnezar ni nini? Kutamka saba. Aliyotamka saba, amemtamka Mungu mwenyewe, akatangulia kwenye moto, akapunguza makali ya moto. Wakati nje wanaona moto ni mkali, kule ndani walikuwa kama wako kwenye friji, wako kwenye ubaridi wa hatari. Wanapiga pambio watumishi wa Bwana, wanazunguruka kwenye moto, wanapiga pambio, wanapiga pambio. Huku nje mama yake na Danieli analia, mama yake na Meshaki analia, kama walikuwa na watoto wanalia, wanasema ulokole huu jamani, si wangeacha tu, angalia wanakufa ndani ya moto. Watumishi wa Bwana wanaimba wimbo mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Sijui unaelewa ninachozungumza, mimi sielewi. Ni mwezi wa kuchambua marafiki wa kwenda nao mwaka 2022, mwaka wa raha. Sio kila mtu ni rafiki yako.
Sikia na rafiki anayezungumza negative toka asubuhi mpaka jioni, January to December. Negative tu. Mimi nitakufa, mama, lugha za kujihurumia, mama. Ukisikia mtu anasema mama, mwambie haya, tafuta rafiki mwingine. Lugha za kujihurumia hizo. Yeye anasema wamjuao Bwana wao ni hodari na kufanya mambo makuu. Ni hodari. Haijalishi kuna giza. Wani kwambie fursa zinakuja zimevaa koti la matatizo. Ukiangalia unaona matatizo, lakini ndani ya tatizo kuna fursa yako. Kwa hiyo lazima ukomae katika jina la Yesu. Lazima ukomae katika jina la Yesu. Wakati wengine wanasema hatuwezi kwenda, wewe unasema tunaenda. Karibu na Joshua, wakati watu 10 wamerudisha ripoti mbaya, watu wawili wakarudisha ripoti njema, wakasema yale majitu ni chakula chetu, yale majitu yameondolewa uvuli, kwa hiyo hakika tunaweza kwenda kuiteka ile nchi, wala msiogope. Wanafuata wengi wapi? Wakisema tuvute bangi kanisa zima. Ndio wanadamu hivyo. Hii sio siasa. Hayo ndiyo maneno ya mtu wa Mungu aliyejaa maneno ya shukrani, aliyejaa furaha ya Bwana, sio mtu mwoga. Hakuna mwoga aliyemiliki mali, hakuna mwoga aliyeweza kumiliki mali, haipo. Ukiona mtu anamiliki mali ni jasiri. Maandiko yanasema wakali watamiliki pesa, sio wakali wa maneno, wakali wa kumaintain. Akishaipata pesa yake anailinda. Hii Biblia bwana ni kitu kingine. Sio kitabu cha jiografia hiki. Sio chemistry hii. Kwa hiyo tunakwenda kumshukuru Mungu. Imba kama hujawahi kuimba. Uone kitakachotokea. Wakati unaimba, kama ni mgonjwa unafunguliwa. Wakati unamshukuru Bwana, kama milango imeziba inafunguliwa. Biblia inasema Paulo na Sila walipokuwa gerezani usiku wa manane, walikuwa wakimsifu na kumwimbia nani? Mungu. Biblia inasema pakatokea nini? Tetemeko. Alafu gereza likafunguka. Unaelewa? Likawa wazi. Maana yake ni kama uko kwenye gereza la kiroho, uko kwenye gereza la uchumi, uko kwenye gereza la magonjwa, utakapomsifu na kumwimbia Bwana na kumshukuru Bwana, na nikwambie gereza lako linafunguliwa. Gereza la uchumi linafunguliwa. Gereza la magonjwa linafunguliwa. Unakuwa na afya. Gereza la kukosa amani linafunguliwa. Ndio raha ya kuwa na Bwana. Shetani hana maneno haya. Shetani hana maneno haya. Shetani ni mtaalamu wa kuvunja watu nini? Mioyo. Lakini ukifika kwenye kanisa ambalo unamwabudu Mungu wa kweli kweli, mchungaji akisimama atakupa neno la kukutia moyo tu, neno la kukufariji. Wewe unahitaji, wewe ulishabarikiwa toka umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulishabarikiwa long time. Unachotakiwa ni kupata neno moja la kukutia moyo kwamba hapo mbele kuna breakthrough, hapo mbele kuna ushindi. Finish. Ndio maana Yesu akasema na kushukuru. Anasema na kushukuru. Hebu Grace nisomee ile Wathesalonike Wakolosai 3:17. Imo nguvu kwenye shukrani.
Neno la Mungu linasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Tukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Nisomee Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Tushukuru kwa kila jambo. Kwa nini anasema tushukuru? Maana ndani ya shukrani imo nguvu ya kugeuza matokeo yanayoonekana yakaja mengine ambayo hukutarajia kuyapata. Kwenye shukrani.
Kwenye shukurani, mtu anapokupa kitu, ukisema nashukuru, yule mtu namtia moyo. Anajua huyu mtu anathamini wema wangu, anatambua wema wangu. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu. Upite kwenye changamoto, ili utoke kwenye changamoto, acha kunungunika, anza kushukuru ukiwa kwenye changamoto. Mungu anakutengenezea njia ya kutoka kwenye changamoto. Acha kunungunika. Tusome Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akajibu, mikate ya dinari 200 haitoshi, haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili. Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao.
Waume 5,000, hawajahesabu wanawake na watoto hapo.
Basi Yesu akaitoa ile mikate akashukuru.
Yesu akaitoa ile mikate akainua juu akashukuru,
akawagawia
walioketi,
na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakakusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyobakia wale waliokula.
Amen. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ninajaribu kukuonyesha nguvu iliyomo katika shukrani. Biblia inasema mikate 5 na samaki wawili. Biblia inasema wanaume 5,000, bado wanawake wa kuhesabiwa na watoto. Kwa hiyo walikuwa ni watu wengi. Lakini Yesu akamwambia waketisheni. Akachukua imani, akachukua mikate 5, samaki wawili, halafu akamshukuru Bwana. Alipomshukuru Mungu, mikate ikaongezeka, samaki wakaongezeka, watu wakala, wakasaza vikapu 12. Pige Bwana Yesu kelele za shangwe. Shukurani inakamilisha kitu kilichopelea. Yaani unapomshukuru Mungu, kama una kichache, Mungu anatafuta njia ya kukiongeza, kwa sababu umetambua kwamba yeye ana uwezo wa kusaidia hiki kilichopungua kiongezeke. Na ndio maana Yesu hakuwa na shida. Kwa hiyo shukurani inakamilisha kilichopungua. Hapo ndio ujue ni muhimu sana kila wakati kumshukuru Bwana. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Narudia, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye pekee yake afanya maajabu makuu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mianga mikubwa Yeye aliyefanya mianga mikubwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Jua litawale mchana.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mwezi na nyota zitawale usiku.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewapiga wa Misri.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Tarudia mstari wa 10. Yeye aliyewapiga wa Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akawatoa wa Misri katikati yao.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akawavusha Israeli katikati yake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akamwangusha Farao na jeshi lake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Tarudia hapo. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewapiga wafalme wakuu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akawaua wafalme mashuhuri.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sihoni mfalme wa Amori.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na Ogu mfalme wa Bashani.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akaitoa nchi yao iwe urithi.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Urithi wa Israeli mtumishi wake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aliyetukumbuka katika unyonge wetu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akatuokoa na watesi wetu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kila chenye mwili akipa chakula chake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa mbinguni.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa mbinguni.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa mbinguni.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Simama juu, mpigie Yesu kelele za shangwe lele.
Sasa piga makofi ya juu kwa Bwana. Ukimaliza naongeza na kigelegele tena. Hallelujah. Wote twende namna hii kidogo kidogo tu. Jitikise, jitikise, jitikise vizuri kwa Bwana. Bado sijaona watu wanapiga makofi, mmeshachoka. Bado tuna muda mrefu sana wa kuimba. Kama umechoka sasa hivi kupiga makofi. Vigelegele kwa Yesu. Ninakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Ninakushukuru kwa kuwa mwema, ee Baba, fadhili zako za milele. Haleluya, haleluya. Ninakushukuru Bwana, ni mwema sana. Ninakushukuru kwa kuwa mwema, ee Baba, fadhili zako za milele. Ulitukumbuka katika unyonge wetu, nasema fadhili zako za milele. Haleluya. Wewe ni mwema sana. Ninakushukuru Bwana, wewe ni mwema sana Bwana. Waliokombolewa na wapige vigelegele, nasema fadhili zake za milele. Wamchao Bwana na tuimbe leo, ewe Bwana, fadhili zako za milele. Haleluya. Wewe ni mwema sana Bwana, nakushukuru Bwana.
Sante kwa wakati huu tunapokwenda kukutolea matoleo haya. Tunaomba Mungu ukayatakabari, ukawabariki wote watakaonyosha mikono yao kwa ajili ya kukutolea wewe. Pokea sifa na utukufu ni katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la mwanao Yesu tunakushukuru. Sante kwa hivi ambavyo vimetolewa na watakatifu wako. Wako ambao Mungu kwa ajili ya upendo wao kwako, si kwamba wanavyo vingi, lakini kwa sababu ya kukujali, kukuheshimu na kutambua mengi mema ambayo umeyafanya katika maisha yao. Siku ya leo Mungu, hicho ndicho ambacho wamekutolea. Na kuna wengine hawajaweza kutoa, si kwa sababu wamekataa, ni kwa sababu hawana. Wabariki pia, wafungulie milango waweze kupata cha kukutolea wakati mwingine. Bariki kazi zetu, bariki kila kitu cha kwetu sawasawa na mapenzi yako. Na haya matoleo Mungu tunaamini umeyatakabali, yakafanye kazi ile ambayo Mungu umeikusudia ndani ya nyumba yako. Kapokee sifa na utukufu ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Amen.
Makofi mengi kwa watoto jamani. Cheza tuone. Cheza tuone. Hebu cheza tuone. Cheza tuone. Vigelegele kwa Bwana. Nendeni mkakae. Vigelegele kwa Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Nasema wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa